Ya Citizen.
Kamati ya Seneti ikiongozwa na Seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago inachunguza mzozo kati ya Chuo Kikuu cha Kenyatta na Hospitali ya Mafunzo na Rufaa kuhusu mafunzo ya wanafunzi wa udaktari katika hospitali hiyo. Mzozo huo ulianza miaka miwili iliyopita baada ya uongozi wa chuo hicho na hospitali hiyo kubadilishwa. Wanafunzi wamelalamikia kuhangaika katika masomo ya udaktari baada ya usimamizi wa hospitali hiyo kutenganishwa na ule wa chuo kikuu.
The core matter in that petition is about the access of Kenyatta University medical students to use this facility in their learning. So we've just made a visit to university just to familiarize ourselves with the facility itself, and also get submissions from the university and also from the hospital board and management.
Kuna wanafunzi ambao tumekuwa tukisikia hapa na pale kwamba wanatumia hospitali hii, ilhali kuna wanafunzi wa Kenyatta University ambao hawajaweza kukanyaga hapa tangu hospitali hii ianze. Yeah, ni kitu ambacho kinatusikitisha sana kama wasimamizi wa wanafunzi.
So we've been writing. Actually, I was able to show the Senate several letters we have written to the university, reminding them that they must write to the board for the students to come. Otherwise, if the students come without the board, they will not be recognized by the board because the students, doctors belong to the board.
Huku shule zikikaribia.